Mimi nitarudi hapa and I will make sure, my friend, vile umeuliza, tutakuwa na housing program hapa Gem na tutaweka nyumba 1,000 hapa Gem, tuanzie hapo Gem. Tumekubaliana? Tutashirikiana. Huyo muungwana vile vile ameniuliza mambo ya mabarabara. Hiyo barabara ameuliza, mimi nitaiweka katika mpango ya serikali, na mimi nitarudi hapa tena Jumatatu. Mambo ingine hii Monday inakuja, nitakuwa hapa Siaya tena kwa mambo ya barabara, kwa sababu nyinyi watu wa Siaya lazima mtanizoea. Ndio, kwa sababu hata mimi nimejipanga kuwazoea, si namna hiyo? Kwa sababu hakuna rais mwingine, si rais ni mimi, na hakuna Wakenya wengine, si Wakenya ni nyinyi? Si sasa hiyo mpango tutapanga pamoja. So mimi nataka tuelewane, tunaenda hivi pamoja, na mimi nataka tukubaliane wakati tunaenda mbele. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja la Kenya. Mipaka ya siasa na vyama isitugawanye. Vyama ni mzuri kwa sababu ndio demokrasia, lakini vyama si uadui. Ni sisi wote kushirikiana, tufanye kazi pamoja, tuende mbele kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanijua vizuri, mimi si mgeni kwenu. Si mnajua, si hawa viongozi wamesema sisi wote tulikuwa pale kwa ODM siku ingine. Mimi niwaulize, Agwambo, my elder brother, si namna hiyo? Yeye aitwe prime minister leo. Mimi nilichangia, sikuchangia? Nilichangia sehemu kidogo ama sehemu kubwa, si ndio? Na siku hiyo hatukuwa tunataka Agwambo akuwe ati prime minister, si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais kwa kurubi yetu, si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais? Sasa mi nataka kuuliza, kwa ile group Agwambo alikuwa na mimi nilikuweko, si tulikuwa tunatafuta siku ile? Hatukupata. Saa hii tumepata ama hatujapata? Sasa tabu iko wapi? Shida iko wapi? Si ile tulikuwa tunatafuta wakati tulikuwa tunasukuma Agwambo ilikuwa ni rais? Si ile mimi nimepata na tulikuwa group moja, si ni hii inaitwa rais? Sasa tuende mbele ama mnataka tutafute tena? Tusonge mbele? Wale wanasema tusonge mbele nione. So mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Gem, mjue mimi nawapenda sana. Huyu mbunge wenu amenisukuma.